Tupo kwenye treni ambayo ni treni ya umeme, ni treni ambazo kama ambazo zinazojengwa zinazotengenezwa sasa hivi Tanzania. Nataka tu niseme umuhimu wa usafiri wa treni ambao jinsi gani ambavyo unarahisisha usafiri kwanza kwa haraka na kwa nafuu zaidi, ambapo vile vile ukizingatia ajali za barabarani sasa hivi za mabasi zimekuwa ni nyingi sana, na treni ni chombo ambacho siseme kwamba hakipati ajali, lakini of course kina asilimia ndogo sana ya ajali. Kwa hiyo treni yetu sisi itakapokuwa tayari itaweza kwanza kupunguza ajali, la pili ni kurahisisha usafiri na kukuza uchumi.
Gentili passeggeri, ricordiamo che a bordo di questo treno è obbligatorio indossare la mascherina di tipo FFP2, in modo da coprire integralmente naso e bocca.
Of course uchumi wa taifa utakuwa kwa sababu watu wataweza kufanya kazi mbalimbali na kusafiri kwa muda mfupi, kubeba mizigo kwa urahisi, na kutakuwa na mwingiliano wa mikoa na mikoa kwa urahisi zaidi, ambapo watu wataweza kufanya biashara zaidi na zaidi.
La violazione di tale obbligo comporta l'intervento delle forze dell'ordine e l'interruzione del servizio alla prima stazione utile. Igienizzate frequentemente le mani, anche utilizzando gli appositi dispenser a bocchina presenti a bordo treno. Grazie per la collaborazione e buon viaggio. Dear passengers, we remind you that on board this train you have to wear FFP2 face masks covering nose and mouth.
Ni tuwe tuna uwepo mpangilio maalumu, mpangilio mzuri wa kutunza infrastructures zetu ili ziweze kutusaidia.
The violation of this obligation will be submitted to competent authorities and it may lead to disruption of service on the first available station. You should sanitize your hands frequently.
Kazi alianza mtangulizi Daktari John Pombe Magufuli.
You may also use the dispensers available on board. We thank you for your cooperation and wish you a pleasant journey.
Nashukuru kwamba kazi inaendelea kama alivyosema mama Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hilo tunampongeza sana na aendelee nalo kwa sababu linakuja kubadilisha uchumi wa nchi yetu kwa kiasi kikubwa sana. Hii ni treni ambayo wanaita Intercity, sio treni ya haraka sana, lakini bado ni nzuri kwa sababu inatumia muda mchache, vile vile comfortable, alafu ni bei rahisi. Kwa hiyo la umuhimu ni infrastructure zetu zitakapokuwa tayari ziwekewe usimamizi maalum ambao itadumu kwa muda mrefu na yani ziendelee kuwepo. Kwa hiyo swala la treni bana sio la kuepukika, ni swala ambalo litaleta mapinduzi makubwa. Kwanza litatuunganisha na nchi zetu za jirani na majirani zetu kama Burundi, Rwanda, Congo ambao sote ni East Africa. Kwa hiyo treni inakuja kuleta mapinduzi makubwa sana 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 ya usafiri, mapinduzi ya kiuchumi kwa raia mmoja mmoja. Hivyo tunaipongeza serikali kwa kuendelea na utekelezaji wa miradi ya kimkakati ambayo inaendelea, hasa mradi huu wa SGR ambao unakuja kubadilisha maisha kabisa kabisa ya Mtanzania. Sambamba na hilo ni mradi wa umeme ambao nao upo katika mchakato, katika mwendelezo kama ilivyo miradi mingine mikubwa. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi. Sisi tuko na mama katika usemi wake, kazi inaendelea. Kwa hiyo kazi inaendelea. Kwa hiyo niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kazi iendelee. Hongera sana Mheshimiwa Rais, tuko pamoja.